Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa SAUTDIGITAL, ni kualike katika kuyaangazia na kutazama maisha ya mtakatifu wa siku ya leo. Leo Disemba 16 tunamtazama Mtakatifu Adelaida wa Burgondia mwaka 999. Maisha ya mwanamke huyu mtakatifu yanatushangaza kwa kadiri yanavyotudhihirishia kwamba hata watu wenye vyeo bora huwa na matatizo yote makubwa, na kwamba pengine maisha yao ni magumu kutokana na kutendewa vibaya na ndugu zao. Adelaida alizaliwa mwaka 931 kama mtoto wa mfalme wa nchi ya Burgondia, ambayo siku hizi ni sehemu ya Ufaransa. Kadiri ya mila za wafalme wa siku zile, aliposwa na wazee wake mapema sana, yaani miaka miwili tu baada ya kuzaliwa. Kufuatana na maafikiano hayo, aliolewa mwenye umri wa miaka 16 na mfalme wa Italia. Lakini bahati mbaya zilianza kumwandama haraka sana. Kwa ufupi zilikuwa hizi. Haujapita muda mrefu baada ya kuolewa, Adelaida alifiwa na mumewe, na ajabu akafungwa ngomeni na mfalme mpya. Miaka mitatu baadaye aliokolewa na mfalme wa Ujerumani ambaye aliitwa jina lake Otto. Mfalme huyu alikuwa mjane mwenye mtoto mmoja. Alimwona Adelaida ambaye alikuwa na umri wa miaka 20 tu, na Adelaida alimzalia watoto watano. Japo uhusiano na mtoto wake wa kambo ulikuwa mgumu. Hata hivyo, miaka hii ilikuwa ya heri na alipendwa sana na raia zake. Heri hiyo ilikoma ghafla mume wake alipokufa, na mfalme mpya yule mtoto wake wa kambo alimlazimisha kuondoka ikulu kwa ajili ya uhusiano wao mbaya. Baada ya muda mrefu kidogo, hao wawili walipatana kabisa na hali yao ikawa nzuri, lakini haikudumu. Hii ni kwa sababu mfalme, yaani mtoto wake wa kambo, alifariki dunia. Mke wake aliposhika utawala wa nchi, huyo hakutaka kumwona mama mkwe karibu naye, na hivyo Adelaida alilazimika mara ya pili kwenda mbali. Malkia huyo akafa ghafla, na ndipo Adelaida alipoweza kurudi tena ikulu. Alijitahidi sana, akafanya yote aliyoweza kwa ajili ya raia zake kwa kadiri ya vipaji vyake. Kwa upande wa dini, alijengesha nyumba nyingi kwa ajili ya wamonaki na watawa, na hasa aliwasihi maaskofu kwa jaribu kuwafundisha na kuwaongoa wapagani waliokaa mipakani mwa mashariki ya Ujerumani, na mara kwa mara waliokuwa wakihatarisha amani. Shughuli zake nyingi zilimdhoofisha sana, mbali ya yale magumu mengi aliyokuwa amevumilia maishani mwake. Akafa mnamo tarehe 16 Disemba ya mwaka 999 mwenye umri wa miaka 68. Adelaida akiishi katika mazingira ya ikulu ya mfalme, aliiunda daima moyo wake wa kidini. Ni moyo huo uliomfanya avumilie kishujaa magumu mengi toka kwa ndugu zake na maumivu yake mengine. Upendo wake kwa Bwana ulionekana katika bidii zake na kuwapenda watu wote. Hivyo, licha ya maumivu yake mengi, alibaki kupendwa sana na watu ambao waliona kwake mifano mingi ya upendo wa kindugu. Haya ni maisha ya Mtakatifu Adelaida. Tunawaombea wale wote wanaoitwa kwa majina ya Adelaida waweze kuishi na kuyaiga maisha ya mtakatifu usomo wao. Tafakari hii imeletwa kwako na Misista Anna Leonsi, na hii ni SAUTDIGITAL. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.